Hii ni K-News habari.
Kinachoendelea hapa ni maendeleo baada ya Mheshimiwa Tulia kuja kutukabidhi eneo hili kwamba litajengwa zahanati. Kwa wananchi tumelipokea kwa moyo mmoja, na ndio maana tuko hapa toka asubuhi kuja kufanya usafi ili kuonyesha moyo na kumtia moyo mbunge wetu kwamba kile alichokifanya ni cha maana sana kwetu.
Tulikuwa tuna kero kubwa sana ya kwenda mbali na watoto, hata sisi wenyewe tukipata magonjwa, mfano kuumwa, tulikuwa tunaenda mbali, usafiri wenyewe wa shida. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuletea hii zahanati, itatusaidia. Kuna mwenzetu amewahi, alikuwa ni mjamzito, alipata adha ya kujifungulia njiani, ndiyo, kwa sababu ya umbali ulikuwa ni mrefu mpaka aende hospitalini mpaka mkoani huko. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni umbali mrefu sana, yani wakina mama tunapitia wakati mgumu.
Wazazi wakina mama sana sana ndio wanaoteseka sana kulikoni wakina baba. Tunashukuru sana kwa mikono yetu yote miwili. Kwa nini tusizae? Tutazaa sana, tujae mpaka vijiti vyote tutatoa.
Lakini tutafurahi sana endapo zahanati hii itakamilika kwa wakati, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa mkubwa wa hali ya juu sana.
Hata rais wetu Samia tunamshukuru mno kwa hili jambo, kwa kutuangalia sisi wananchi wa huko ambao tuko kipato cha chini, kwa sababu tunavyoenda huko Nane Nane Mwanjelwa ni mbali ndugu yetu, sawa, ikiwemo hii barabara hii hapa hii hapa. Kimfano mimi nikiumwa hapa, bajaji yenyewe haifiki, pikipiki haifiki. Je, shilingi ngapi hapo tutatumia? Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutukumbuka sisi wenye kipato cha chini.
Tayari tumeshaletewa fedha shilingi milioni 532 kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya. Na mimi kwa sababu fedha hizi sio zangu, ni fedha za wananchi na ni fedha za serikali zilizoletwa kwa ajili ya wananchi ili wapate huduma bora za kiafya. Nikawaambia wananchi kwamba tayari Mheshimiwa Spika mbunge aliposema tusiwe na wasiwasi, kesha tuletea fedha ambazo ametuombea kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, lakini na viongozi wote wa serikali. Wananchi wakasema tunataka tuonyeshwe eneo la kujenga kituo tukalifanyie usafi sisi wenyewe kwa kujitolea bure. Na siku ya leo tulipowatangazia jana, ndio hawa wananchi ambao wanaonekana wamekuja kwenye maendeleo ya kujitolea bila kulipwa chochote, kwa hiari yao wameacha shughuli zao zote kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuletea huduma hii ya afya. Hiki ambacho ndugu mwandishi umeona wananchi kujitolea, hawa wote wanaofanya maendeleo ni vile ambavyo walikuwa na shauku ya muda mrefu ya huduma hizi za kiafya. Kwa hiyo pongezi kubwa sana, naamini kabisa mioyoni mwao wanaishukuru serikali, na ndio maana leo wamejitolea kuacha shughuli zao kuja kusafisha hili eneo wakitamani kwamba ujenzi uanze mara moja.
Hii ni K-News habari.